Waziri wa Nchi, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Jenista Mhagama amewaongoza wananchi wa kijiji cha Nakahegwa halmashauri ya Songea Vijijini kutengeneza kwa mikono barabara ya kuelekea hospitali ya Mpitimbi yenye urefu wa kilomita 6. Hatua ambayo imefikiwa kufuatia wanakijiji hao kulazimika kutembea zaidi ya kilomita 37 kufuata huduma za afya. Akizungumza wakati wa zoezi hilo, Waziri Jenista Mhagama amesema kwa kuwa barabara hiyo haipo kwenye mpango wa TARURA, hivyo nguvu za wananchi zinahitajika kuifungua barabara hiyo.
Sasa nilipofika mwaka jana mlilalamika barabara hii ni fupi kuliko kuzunguka tena mpaka Mbinga Mwahalule. Niliahidi nitakuja kushirikiana na nyie, tutaanza kuifungua barabara kwa awamu ya kwanza sisi wenyewe, na niliwaambia na mimi nitakuja siku ya kwanza, jembe la kwanza nitakuja na mimi kulipiga hapa pamoja na nyie, na ndio maana leo nimekuja. Lakini niliwaahidi nitakapofika nitawakabidhi milioni 1 kusudi isaidie viposhoposho na nini, utaratibu mtakaoweka wenyewe wakati tunaanza kuifungua hii barabara kwa awamu ya kwanza. Leo kwenye mkutano wa hadhara pale kijijini ninakwenda kuwakabidhi hela yenu milioni 1 kwa ajili ya kuanza kutengeneza barabara hii na kuifungua. Hiki ndio kipindi kizuri cha kufungua nini jamani? Barabara. Na tulikubaliana tuifungue sisi wenyewe kwanza, halafu sasa tuwaombe TARURA kwenye bajeti inayokuja ndio waweke kwenye bajeti kuja na greda kuweka na changarawe. Tuanze kwanza sisi, na tutaanza kuanzia leo mpaka kufika mwezi wa 6 nikija kukagua tuwe tumekwisha kuifungua. Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana. Tuko tayari? Hatuko tayari? Tuko tayari.
Hata hivyo, Waziri Jenista Mhagama ametoa zaidi ya bati 200 pamoja na simenti mifuko 200 ambavyo vitaenda kusaidia kwenye jengo la wodi ya kupumzishia wakina mama pamoja na shule ya msingi Ngaokola.